Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Esma, tupo na Esma Khan, dada wa Diamond Platnumz, amejikuta anashambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa ameposti video ambayo ilimuonyesha alikuwa gym akifanya mazoezi kama kawaida yake. Siku hizi ni mtu wa gym, naye pia anajitahidi sana kuweza kutengeneza mwili wake uwe fresh. Sasa Esma ameshambuliwa ni kwa sababu ameposti picha video by the way, ameposti video ambayo ikimuonyesha yuko anafanya mazoezi. Watu wakamwambia kwamba video hiyo uliyoiposti, halafu nakumbuka sisi tupo kwenye kipindi cha mwezi Ramadhani, kiukweli unakosea sana, unakosea sana. Watu kama nyinyi ambao unaijua dini inataka nini, wewe ni Muislamu pia, lakini bado unakuwa unaposti video ambazo hazina madri, video ambazo kiukweli ukiziangalia si nzuri kupostiwa kwa wakati huu, kipindi hiki cha mwezi Ramadhani. Mwezi Ramadhani ni kipindi ambacho inabidi ujitahidi basi uwe na matendo ambayo ni mazuri, kuanzia uvaaji wako, muonekano wako, jistiri, acha kuvaa nguo ambazo zinaingiza watu kwenye matamanio ukasababisha watu funga zao zikawa ni mbaya. Tulikuwa ndio chungu cha kwanza leo, kwa sababu leo rasmi tupo kwenye mfungo wa mwezi Ramadhani. Kuna wale wa Roma wao pia wako kwenye mfungo wa Kwaresma, lakini pia Waislamu ndo tumeanza rasmi. Unajua zile. Sasa Esma yeye aliweza kuposti video yake kwenye page yake ya Instagram akiwa anafanya mazoezi. Sasa watu wanakuambia ile nguo aliyokuwa amevaa kiukweli ndo inaleta vitu ambavyo sivyo. Wanamwambia kwamba Esma, jamani, jitahidi unavaa nguo za kujistiri, unavaa nguo za kujistiri. Sio unajiachia hivyo kwenye kipindi hiki cha mwezi Ramadhani, unakuwa unakosea sana. Yeye anafanya mazoezi. Tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti na watu wakaja kumlaumu kweli kweli baada ya kuwa ameposti hiyo video. Kwa vitu kuiangalia, unaweza kwamba yeye Esma alisema kwamba your body follows your mind. Alafu akawa amewatag pale gym, watu wa gym, vitu kama hivyo. Lakini kuna hapa akaja kumwambia kwamba Esma, naomba utanisamee. Samani kama nitakuwa naingilia maisha yako, ila imebaki masaa machache inshallah tuingie katika mfungo. Inakuwa sio picha nzuri kuweka picha au video za aina hii, yani unakuwa unakosea sana. Kwa maana yake ilikuwa ni siku ya jana baada ya kuwa amepost hiyo video, akamwambia kwamba imebaki masaa machache sana watu tuingie kwenye mfungo wa mwezi Ramadhani. Lakini sasa unapoposti video ya namna hii, unapoposti picha za namna hii, unakuwa unakosea sana, unakuwa hujatenda kitu ambacho ni kizuri, unakuwa umekosea mno. Wewe akaja mwambia kwamba kabisa, yani ni ukweli kabisa, yani hii dunia jamani, mbona watu wengi mnakuwa mnafanya vitu ambavyo vinaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Tubadilikeni jamani, tuacheni kufanya vitu vya kijinga, tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba yani mpaka naumia sana. Unasema kuna yule mashalavu aibu mimi naona, yani wala haogopi kabisa. Yeye ni kujichetua tu muda wote, anavaa vibaya, halafu wanashindwa kuelewa kabisa watu tu kwenye mfungo wa mwezi Ramadhani. Ndio maana walabuni watu kama hawa wanachukuliwa hatua kali. Wasema kwamba niwe na hela magurudumu ya nini mie? Nasemaje? Ninaenda Uturuki kufanya surgery, lakini siwezi kukubali eti nifanye mazoezi kupunguza mwili. Wanasema kwamba dada, naona huku nyuma nyama za kutosha zipo nyingi kweli kweli. Huyo amwambia kwamba Esma, wewe ni Muislamu, muogope Mungu. Dunia tunapita tu. Haya mavazi si mazuri. Kumbuka sasa tu kwenye kipindi cha mwezi Ramadhani, naomba jitahidi kuvaa nguo za kujistiri na sio hizo nguo ambazo unazivaa dada yangu. Kwa manake wanamwambia kwamba Esma, jitahidi basi kwenye uvaji wako uvae nguo ambazo zinaeleweka, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha mwezi Ramadhani. Kwa hiyo jitahidi sana nguo zako ziwe ni za kumfurahisha Mwenyezi Mungu na sio kuvaa tu unavaa ili mradi umevaa.
Wasema wanaume weusi watamu sana. Kama hujajiunga na grupu letu basi gusa linki njoo WhatsApp, okay? Wasema kwamba muogope Mungu Esma, si kwa mavazi hayo. Wasema big up sana, kazana dada yake utatoboa koma, lakini Mr. Single Konde Boy. Wasema kwamba mimi ningelikuwa na hela walai ningemfunza Msigwa kitu kwa ajili yako. Amepoteza Msizwa, badala Msizwa anaandika Msigwa. Wasema kwamba amepoteza kitu cha maana kweli kweli. Wasema siku ukikutwa na Harmonize huko gym lazima atakunyandua tu. Vile tu ana uchungu wa kutapeliwa na kaka yako pesa zote zile, lazima atafanya juu chini akunyandue. Wasema kwamba usipopungua mwaka huu basi upungui tena maisha yako yote. Wasema chimama, mbona kimezidi huko nyuma? Umeenda Uturuki, mbona siku hizi nyama zimekuwa ni nyingi sana huko nyuma Esma. Wasema kwamba jamani, Esma hapana kwa kweli. Naona mambo yako yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa burudani. Wasema kwamba hili zoezi litakuja kuwatesa baadaye migongo yenu hiyo. Nyie chezeni tu wa mgongo, majibu mtayapata. Maana hapo ukisheki spino moja tu lazima pia isheki. Endeleeni sasa kujiendekeza mazoezi ya hivyo, mjue mnajiumiza, baadaye mtaanza kulia migongo inawauma. Wasema kwamba chombo ya Msizwa hii, mke bora wa Pitimano wa kuache wa muda wote. Wasema kwamba mwamba huyu hapa jamani. Wasema kwamba hii gym jamani, hatari. Wasema ukitaka kujua kwamba boyfriend wako anakuvumilia, pita makumbusho pale uone wenzio walivyo wazuri. Wasema kwamba nyama za utumbo zinazidi kuuma. Dada, punguza hayo mambo hayo ya gym, unajaribu mwili wako. Wasema kwamba dada Esma, tupo mwezi Ramadhani jamani, hizi picha sio nzuri. Acha kupost mavideo mengine ambayo si mazuri. Wasema maombi ya Saidi chochote, wewe angalia Insta story yangu uone, okay. Wasema kwamba Esma, unafanya mazoezi ya kitajiri, una duka ya vitambaa, lakini Kajala hatumwelewi, hana lolote, ana fujo nyingi mtandaoni. Ajifunze kwako, afanye kazi, aache kutafuta kila kitu kwa mwanaume, atulie kabisa. Anajizalilisha sana kutoka kwa Harmonize kwenda kwa Champagne, ni kama kutoka kwa Mungu unaenda kwa shetani. Yaani huyu amejichanganya sana. Wasema Mungu akija atashangaa sana, wanawake aliowaambia watazaa kwa uchungu sasa hivi wanapata uchungu wa gym. Wasema kwamba shape kama shape, unalo la kutosha. Wasema kwamba Esma, acha kubaki uchi, wewe ni mtoto wa Kiislamu, maisha ya dunia yasikuhadae. Mai, acha mambo ya ajabu, mrudie Mwenyezi Mungu wako, acha kujiachia hivyo. Wasema ndio maana mnakosa badala ya kupungua na Kajala pia mnazidi kunenepa. Wasema kwamba mama, mambo ya Amsingo tayari yanaendelea kuwa sawa. Mambo ya Amsingo yanaendelea kuwa sawa sawia. Nakupenda sana Esma wangu, nakupenda sana Esma wangu mimi peke yangu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sisi nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao.